Ruto ametoa wito kwa viongozi barani Afrika kushirikiana katika uwekezaji wa muda mrefu utakaosaidia katika ukuaji wa mataifa ya Afrika badala ya kuendeleza uwekezaji wa muda mfupi wakinuia kupata faida za haraka. Akizungumza jijini Nairobi, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa mataifa hayo kutumia rasilimali zilizopo kujiendeleza badala ya kusafirisha nje ya nchi, huku akieleza ushirikiano uliopo baina yake na Rais wa Uganda Yoweri Museveni anaosema utasaidia kuyaleta mataifa ya Afrika pamoja kuwekeza na kulikuza bara la Afrika.
I am happy that we will be discussing how we are going to use our resources, whether it is the oil we have in our region or the minerals we have in our region, not to export to others, but to industrialize our own region, our countries. When the other day we divested from Kenya Pipeline because we wanted to unlock the value of Kenya Pipeline and use it for the transformation of the country, President Museveni called me and said, "I want to buy 50% of Kenya Pipeline." And he told me, "I don't care the price." You know, that's how serious he was. When some other pessimists in Kenya were saying, "Oh, you know, the price is very high, I don't know." You know.
The land area of Africa is four times the size of the United States. And our population is now five times the population of the United States of America. But our GDP is 3.6 trillion, and GDP of the USA is 32 trillion. So, all of us together, in terms of wealth, are only 10% of the wealth of the United States. This is a big shame. Why should this be the case?